Ndio hatua waliichukua walimu 189 kutoka eneo la Mandera kupeleka malalamishi yao hadi bunge, wakidai kwamba hawatorudi eneo hilo hadi pale matakwa yao yatakapotekelezwa. Walimu hao wanadai kwamba haki zao za kibinadamu zinakiukwa wakiwa maeneo ya kaskazini mashariki. Ikaibuka kwamba sio tishio la Al-Shabaab pekee, mengi yamewazonga.
If you are sick, you are not given chance to go to the hospital. You are told that you are here and you are here to work and you are a slave and you must work.
Walimu hao wanadai kufanya kazi katika mazingira magumu na hata wakati mwingine kubandikwa majina yasiyostahiki, hali ikiwa mbaya zaidi kwa walimu wa kike.
Sistahili kusimama mbele ya wavulana. Niliwafundisha tu nikiwa mbele, lakini wengine hata wangebadilisha madawati yao waangalie nyuma sasa.
Kulingana nao, wakati mwingine wanavijiji huungana na walimu kutoka maeneo ya kaskazini mashariki kumdhalilisha mwalimu.
Nilikutana na walimu wa kule, ambapo mwalimu mmoja ni mwalimu mkuu aliyesema mimi nafaa kuwa Muislamu ndio niolewe na yeye. So nikakataa kuolewa na yeye na nikasema siko tayari kuolewa. Nikaambiwa nimekosa na nimekosea mwalimu mkuu sana kama mkubwa wangu, kwa hivyo nafaa kulipa fine ambayo wanaita masla. Nikaambiwa nilipe 5,000.
Na unaposusia kufanya jambo wanalolitaka wao, wanadai kwamba hutumia njia za kiuni.
Nilipigwa na Al-Shabaab na watu wengi sana walikufa. Mimi mwenyewe nililaliwa na mtu ambaye amekufa na sikuweza kuinuka, damu yake ndio ilikuwa inaniosha. So wakaingia kwa gari, wakimaliza kuhit wanaingianga kwa gari kuhakikisha kila mtu amekufa kwa hiyo gari. Baadaye baadaye nilikuja kuambiwa alikuwa anasema mbona huyu madamu hakufa.
Huku tamaduni na itikadi zikionekana kuleta mkwaruzano kati ya jamii na elimu, walimu wengi wanaonelea wakati umewadia kwa suala hili kutatuliwa haraka iwezekanavyo.
Let us be in a position where we can execute our duties diligently, without fear, without any favor that we are providing for our country, Kenya. We love teaching. We love teaching, indeed. We can teach any part of this country, Kenya, and even any part of the world, as long as our lives are guaranteed to be safe.
Licha ya kuilalamikia tume ya kuajiri walimu TSC, bado tume hiyo haijashughulikia masaibu yao, na sasa matumaini yao ni kwamba bunge la kitaifa litawasikiliza. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.